Anaulizwa ujambo. Sasa hapo mtoto amekufia, ujambo kwenye mtazamo wako wa kimungu unamwonaje Mungu? Kwa sababu kuna wakati Mungu ni kama hana maana, anatuchanganya, anatuchanganya. Na naongea hivi si ajabu, kuna mtu Mungu amemchanganya, na kazi ya Mungu huwa anachanganya. Mungu anaweza kuchanganya. Mnamkumbuka Martha na Mariamu wakati kaka yao kipenzi amekufa. Nani huyo anaitwa? Amekufa. Alafu anasema wakatuma taarifa mapema, Yesu yuko kama mwendo wa siku mbili, njoo. Hawezi, yuko mahututi. Biblia inasema Yesu akakaa kimya asiende mpaka huyo kaka kafa, akazikwa siku nne zika. Kwa nini alikaa kimya? Huyu mwanamke bali msikubali, hapo alipo alikuwa amechanganyikiwa. Anaulizwa ujambo binafsi yako, baada ya majaribu ujambo, baada ya kufiwa ujambo. Na mimi nakuuliza mwana Shalom, hujambo binafsi yako ujambo? Kama una mgogoro kazini bado ujambo? Wewe dada ambaye uchumba wako mwaka huu umevunjika, hujambo? Wewe majambazi wametoka sijui wapi wakapiga nyundo nyumba yako wakabeba vitu vya muhimu, hujambo? Wewe ambao umeomba na kuomba upate kazi hujapata, hujambo? Huwa inachoma, huwa inaumiza. Mpaka unaweza ukasema sasa naacha wokovu, lakini unashindwa kuacha. Hii huduma mama anajua. Mimi nimewahi kujiuzuru ndani kwa ndani zaidi ya mara 4. Namwambia Mungu sitaki uchungaji tena, sitaki. Hata nikalime na kuvua samaki. Kama ni hivi sitaki. Siku moja nikajiuzuru. Nikamwambia Mungu, kama ufanyi hivi kwa utukufu wako, miezi sitasimama madhabahuni kuhubiri. Nitaleta watu. Maana nikitaka kurudi kwetu utanipiga njiani. Nitakaa hapa hapa, lakini nitakuwa naongea kama padri. Alafu sisimami kuhubiri. Nikaanza Jumapili ya kwanza ikapita, Jumapili ya pili ikapita, ya tatu ndio tumemaliza ibada. Jioni ya saa 11:30 kwenda saa 12 mtu akapiga simu kutoka Mwanza, Kabese uko wapi? Nikamwambia niko Arusha. Unafanya nini sasa hivi? Nina mazungumzo na wewe. Nikasema sawa, niambie tu, niko peke yangu njiani. Mungu ameniambia rudi madhabahuni. Nikamwambia imekaaje? Nasema ameniambia umeondoka madhabahuni na unapanga mabaya, rudi haraka kabla hajachukua kiboko. Nikaamua kutangaza upya. Jamani, nimerudi wakati nilikuwepo. Mungu anatuchanganya. Nyie hamjapita, acha nisimulie maisha yangu. Na kama atakuwepo mmoja anajua ninachokielewa. Ndio maana swali la kwanza ilikuwa wewe ujambo? Wewe ujambo? Sasa mwangalie mwenzako, muulize ujambo? Muulize ujambo? Muulize ujambo? Mshike mkono muulize ujambo? Ujambo mzee? Hey. Anamwambia hivi, umuulize pia mtoto wake ajambo, watoto wake hawajambo, au familia ijambo? Hajambo. Wakwako hajambo? Hajambo. Leo uko kanisani, yeye yuko wapi? Anafanya nini aliko? Na huko aliko anachofanya hajambo. Huyo anaambiwa kale tuliko kaombea kakatokea, kakakaa kwako miezi 9, hakajambo. Swali linaonyesha katika ulimwengu wa roho Mungu anafuatilia uzao wetu na anataka kuhakikisha wako salama. Sasa kama wako salama, kuna mtu wa kuulizwa hapa hapa. Ndio maana sisi hatufurahiagi tu kuzaa, isipokuwa mpaka mtoto awe mcha Mungu. Wanaopiga drums hawa ni watoto wa watu. Wa kwako yuko wapi? Anafanya nini aliko? Na je, ajambo? Ndio anakuja kuulizwa, mme wako, ndoa yako haijambo? Elisha alikuwa na akili analenga kwenye joint, mahali ambapo mtu akiteguka mguu hayupo.
Kwa sababu tunasema kuna vitu tu vitatu vinavyoamua hatima ya mtu: wokovu wake na Mungu, wito wake au huduma duniani, vinaweza kuchange kabisa maisha yake au ndoa yake. Hizi ndoa tunazofurahia mchana hizi, inaweza ulikuwa unaenda vizuri hivi ikakukatisha kona ukaingia porini, ukawa mtu asiyeeleweka. Ndoa. Hujambo, vipi habari yako? Mimi sijui, lakini kuna mzee anajua. Suna machozi kidogo. Kuna wakati mpaka unasema kama tarehe zingekuwa zinarudi nyuma, nifute ile tarehe tulisimama madhabahuni nikasema nitakupenda mpaka kifo kitutenganishe. Nifute nayo maneno, najuta. Kutagundua swali lilikuwa la msingi katika maeneo matatu. Ndipo nakuta yule mwanamke anasema hivi, si jambo. Pale Gehazi alipotumwa, namuona yule Mshunami mwanamke anakuja kwetu, mwendo huu ni wa kwake, lakini nashuhudiwa ni kama ana mzigo mzito. Nenda kamuuliza haya maswali matatu. Gehazi anakimbia, anaenda, mama, nimetumwa na nabii yule aliyekuombea, hujambo? Yeye akasema si jambo. Mtoto wa jambo? Ndio. Mtoto hajambo. Mume wako hajambo? Ndio. Mume wangu hajambo. Kwa nini alifanya hivyo? Imani ya mwanamke Mshunami tunaambiwa ni imani ya kuona, ya kubadilisha udhaifu kwenda kuwa na nguvu. Ni imani ya kusema hivi, hata kama naumwa mimi ni mzima. Sio imani ya kulalamika, sio imani ya kukata tamaa, sio imani ya kukaa chini. Anaamini tu, pamoja na hivi vilivyo, Mungu bado yuko kazini. Kwa sababu mimi si Mungu, yeye aliye Mungu alinijua na kila kitu anajua. Anajua habari yangu, anajua mtoto wangu, kwamba hayupo duniani sasa hivi, na anajua mume wangu anachonifanyia. Mimi siwezi kutaabisha moyo wangu, acha nikiri si jambo, yeye ajuae sirini atajua. Hiyo ndio ilikuwa salama yake. Alizuia presha kwa kukiri mema. Alizuia kukata tamaa kwa kukiri mema. Alibadilisha mazingira mpaka mtoto akamrudia tena mikononi mwake, na hakufa tena akiwa mtoto. Aliishi mpaka mtu mzima kwa imani ya yule mama. Hatuna namna, wapendwa wa Shalom, hatutakwepa mapito magumu, lakini chukua hiyo imani, badilisha mambo. Utalia sana mpaka macho yatavimba. Kuna watu walikuwa wazuri hata kupiga picha ukimwangalia unampenda, lakini leo umekuwa skeleton, mifupa mitupu kwa sababu ya machozi, na hakuna kitu kimebadilika. Nimetumwa kukuamsha uamke, ujikusanye, urudie imani na umwamini aliyekuleta duniani. Anajua na anajua atakalolifanya. Anajua na anajua atakalolifanya. Na hiyo ilikuwa imani ya kumnyamazisha adui. Adui anapenda kunyamkulia, anapenda kutuona tunalia.